Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuokoka maana yake ni, Biblia inazungumza tumepita kutoka mautini tumeingia uzimani. Tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Maandiko yanatuambia tangu Adam mauti ilitawala. Kwa hiyo walikuwa na mafanikio kimaisha, lakini mauti ilitawala. Walikuwa na kila kitu wanachokihitaji, waliona baraka za Mungu, waliona mkono wa Mungu, lakini mauti ilitawala. Mpaka msalaba ulipoachilia ile adhabu iliyotolewa, mauti, akachukua dhambi zetu, akachukua makosa yetu, akachukua masikitiko yetu, akachukua uasi wetu, ili sisi tupokee kutoka kwake. Tunaenda sawa sawa, nataka uende vizuri. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Maana yake nini? Maana yake anazaliwa mara ya pili. Unapewa nafasi ya kurudishiwa uzima ule ambao Adam hakuona hata faida yake alipokuwa kule kwenye bustani. Uzima ule ambao Mungu aliokusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, wanadamu tuweze kuishi nao hapa duniani. Ule uzima wa milele unaupata unapookoka. Ndio maana haitoshi tu kusema umeliitia jina la Bwana ukaokoka. No, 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 no. Haitoshi tu kusema umesamehewa. No, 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 no. Msalaba haukuja tu kwa ajili ya tu usamehewe, lakini ulikuja usamehewe, lakini upate cha zaidi, urudishiwe nafasi ile ambayo Adamu alipoteza, lakini urudishiwe uzima ambao ule Adamu alipoteza, lakini katika huo uzima uweze kuishi hapa duniani katika kile kiwango cha maisha ambacho Mungu alikikusudia, ambacho Adamu wala uzao wake wa kipindi kile hawakuonja kwa namna ambavyo Mungu alitaka. Jesus, Jesus. Kuokoka maana yake ni kuokoka maana yake kurudishiwa ile imani ambayo Daudi na Adamu alipoteza, ambayo ndani yake kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 12 inasema, piga vile vita vizuri vya imani, shika ule uzima wa milele. Maana yake ni kwamba ile imani unarudishiwa. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, uasi ulipoingia, ulitunyang'anya aina ya imani ambayo juu yake Mungu anajenga uzima wake, na tunashikilia ule uzima tuliopewa kwa hiyo imani. Shetani akitaka kutunyang'anya, hatunyang'anyi uzima, anatunyang'anya imani ile ambayo tunatumia kushika. Ndio maana hapigi vita uzima wako wa milele, anapiga vita imani ulionayo. Jesus. Kwa nini nimeanza kitu cha namna hiyo? Cheki ile Mwanzo 4:26. Ndipo walipoanza kuliitia jina la Bwana. Waliliitia jina la Bwana, lakini hawakupata hiki kitu ambacho sisi tukiliitia jina la Bwana sasa tunapata. Waliliitia jina la Bwana, lakini hakukuwa na namna ambavyo wangepata hiki kitu. Kwa ile kwamba unaliitia jina la Bwana, usije ukafikiri utapata kila kitu unachotakiwa kupata. Okarabashanda. Nataka unisikilize, itakusaidia hapa. Kwa sababu swala la kuliitia jina la Bwana halikuanza leo. Limeanza kipindi cha Enosh. Anasema Mwakasege unaongea kitu. Ngoja nijaribu hivi. Wakati Enosh anazaliwa, Yesu alikuwa. Ila alikuwa haitwi Yesu tunavyofahamu. Yesu ni jina la Agano Jipya. Wakati Mungu anajifunua kwa Musa, anasema kwa jina la Yehova sikujifunua kwa Ibrahim. Kwa hiyo kila kipindi alikuwa anajifunua kidogo kidogo kwa majina yake kidogo kidogo. Ilipofika Agano Jipya lililo bora kuliko lingine, akafunua jina lililo kubwa kuliko jina lingine, lililo bora kuliko jina lingine, lililo juu kuliko majina yote, na lilifichwa ndani ya jina la Yesu, ili kuonyesha ya kwamba kule kulikuwa na upungufu ambao wasingeweza kuruhusiwa kutumia jina la Yesu kama tunavyolitumia sasa. Walikuwa hawaruhusiwi hata kutaja jina la Bwana, ilikuwa ni tabu sana kwao. Kwa nini? Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ya kuheshimu tena nafasi ya Mungu katika maisha yao. Ninaweza nikakaa hapo muda na muda, lakini nataka uelewe kitu. Kitu gani kilichotokea? Kilichotokea yote haya yametoka na kusikia sauti. Unaweza kufikiri kilikuwa kitu kidogo, cheki madhara yake.